Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Wimbo huu kutoka kwa vijana hawa wa shule ya msingi Mwenge iliyopo kata ya Ipinda wilayani Kyela mkoani Mbeya unatoa ujumbe mahususi katika siku hii maalum ya mtoto wa Afrika iliyofanyika kimkoa wilayani Kyela.
Kuna burudani ya watoto wa kiume pale mbele pale, wanajisikia raha. Aga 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 na saluti himo.
Katibu tawala wa mkoa wa Mbeya Dr. Angelina Lutambi ndiye mgeni rasmi katika siku hii ya mtoto wa Afrika. Anatumia fursa hii akiwakumbusha wananchi umuhimu wa kulinda haki ya mtoto.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka wa 2021 inasema tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Na ndugu zangu, mtakumbuka watoto waliimba hapa wakati wa tumbuizo mbalimbali, na ujumbe huu hakika umetugusa na umetufikia. Kauli mbiu hii inatukumbusha sisi wasimamizi wajibu wetu katika kulinda na kusimamia haki za mtoto kwa kuzingatia sheria namba 21 ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imeainisha haki za mtoto kuwa ni kuishi, kuendelezwa, kulindwa na kusikilizwa. Hivyo ni wajibu wetu wazazi, walezi, jamii, serikali na taasisi mbalimbali kuhakikisha haki zote mtoto anazipata. Tumeona utelekezwaji, vipigo, utumikishwaji wa kazi ngumu, mimba na ndoa za utotoni, ambapo yote haya yanakatiza ndoto za watoto wetu za kimakuzi na maendeleo, lakini pia na kuwakatisha katika harakati zao za kutafuta elimu. Vitendo hivi vyote vinafanywa na ndugu, vinafanywa na jamaa zetu na zinafanywa na sisi wenyewe. Kwa namna hii, mchango wetu kama katika maendeleo ya watoto wetu ni sisi wenyewe, na ni tunapaswa kuhakikisha tunawatetea watoto, tunawalinda na kuhakikisha tunawasimamia na kuwalea katika makuzi yao.
Takwimu hizi za kufanyiwa vitendo mbalimbali vya ukatili kwa watoto mkoani Mbeya zinatisha. Mgeni rasmi Dr. Angelina Lutambi anasisitiza wanafamilia kutafuta suluhu ya kudumu kuondosha vitendo hivyo.
Jumla ya watoto 901 walifanyiwa ukatili kwa vitendo mbalimbali, na watoto hawa ni 6, ukatili wa kimwili watoto 222, ukatili wa kihisia watoto 299 na ukatili wa kutelekezwa watoto 84. Takwimu hizi ndugu zangu ni mbaya na zinaonyesha ni kiasi gani jamii haiwajibiki, haizingatii sheria jamii yetu kwa kuanzia katika ngazi za familia, kwa sababu matendo haya yote mara nyingi yanaanzia katika ngazi za familia zetu. Hivyo inatupasa kubadilika na kuongeza umakini katika malezi ya watoto wetu, na ikumbukwe kuwa familia zetu zisipokuwa imara zitaleta madhara mengi sana kwa watoto, na baadhi ya madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa familia kutosimama imara katika malezi ya watoto ni pamoja na kuwa na idadi kubwa ya watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu, lakini kuongezeka pia kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia watoto kuzurura mitaani, kuombaomba ovyo, kufanyiwa vitendo viovu na wengine kutumikishwa kwa kazi nzito wasizostahili kulingana na umri wao. Matukio haya yote yanaenda kinyume na tamko la kimataifa la mwaka 1990, sera ya maendeleo ya mtoto na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu namba 21.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa utafiti wa shirika la kimataifa la HJFMRI WaterAid, Dr. Emmanuel Bahemana amesema lengo la shirika hilo ni mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU ukimwi ili kufikia lengo la kimataifa la 95 95 95 kwa kutoa elimu kwa watoto wa kike kuanzia miaka 15 kupitia mradi wa Dreams.
Shirika la HJFMRI WaterAid ni shirika lisilo la kiserikali linalotekeleza afua mbalimbali za kupambana na janga la VVU na ukimwi katika nyanda za juu kusini, yaani katika mikoa ya Katavi, Songwe, Ruvuma, na inajitahidi kufanya kazi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI. Mheshimiwa mgeni rasmi, HJFMRI ikiwa ni mdau wa maendeleo, tunajitahidi kufanya kazi na serikali ya Tanzania pamoja na wadau wengine katika kufikia lengo la Umoja wa Mataifa, yaani lengo la 95 95 95. 95 ya kwanza kimsingi inalenga kuwafikia asilimia 95 ya watu wanaoishi na VVU. 95 ya pili ni kuhakikisha kwamba asilimia 95 ya wanaofikiwa wamewekwa kwenye dawa, na asilimia 95 ya mwisho ni kwamba wale wote waliowekwa kwenye dawa tunahakikisha kwamba virusi vyao vinafubazwa, kitaalamu tunaita viral suppression. Ndugu mgeni rasmi, HJFMRI inatekeleza afua mbalimbali ya kuzuia maambukizi ya VVU kwa watoto wa kike kuanzia miaka 15 kwa kupitia mradi wa Dreams. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, na dada zetu uliona ni sehemu ya watu wanaohudumiwa na shirika letu la HJFMRI. Afua hizo za kwenye mradi wa Dreams ni pamoja na huduma ya elimu ya kujikinga na VVU na upimaji wa VVU. Lakini pia tunatoa elimu ya uwezeshwaji kiuchumi, lakini pia tunakwenda mbali zaidi kwa kutoa elimu ya malezi bora. Hiyo ikiwa kama haitoshi, tunajitahidi kutoa elimu ya mabadiliko ya tabia, lakini tunakwenda mbali zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za ziada, mfano huduma dhidi ya ukatili wa kijinsia, huduma ya watu wanaoishi na maambukizi katika kliniki zetu, yani CTC. Na kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatekelezwa katika wilaya tatu, ikimaanisha mradi wa Dreams. Wilaya hizo ni Mbeya mjini, Kyela pamoja na Mbarali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa Dreams ulianza kutekelezwa mnamo mwaka 2016 katika mkoa wa Mbeya, na mwanzoni tulianza pale wilaya ya Mbeya mjini. Lengo lilikuwa ni kupunguza maambukizi ya VVU kwa mabinti balehe na wanawake wadogo walio na umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Na hii ni kwa sababu kwamba mabinti hawa wako katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya VVU ukilinganisha na vijana wa kiume. Sababu zinazochangia kasi ya maambukizi kwa mabinti balehe na wanawake vijana ni pamoja na ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Lakini pia kuna habari ya ndoa za utotoni, ukatili wa kingono na hali duni ya kiuchumi kwa vijana wetu. Aidha, shirika la HJFMRI kwa kupitia wadau mbalimbali linatoa huduma ya kuzuia ukatili wa kijinsia kwa watoto. HJFMRI pia inatekeleza afua ya tohara ambayo inalenga watoto wa kiume kuanzia miaka 15.
Naye mshauri wa masuala ya ukatili wa kijinsia wa dawati la polisi mkoa wa Mbeya, Janet Masangano, akimwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, ameelezea namna jeshi hilo linavyojikita kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia vinatokomezwa.
Kipekee nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa mkoa wa Mbeya, especially HJFMRI, lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa, na wao pia tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja. Kwa kifupi niseme kwamba jeshi la polisi limekuwa ni chombo ambacho kikishughulikia masuala ya ukatili na unyanyasaji dhidi ya watoto, na swala hili lilipewa kipaumbele baada ya kuona vitendo vya ukatili vimekuwa vikiongezeka siku hadi siku. Hivyo kupitia wadau mbalimbali wakaanzisha madawati ambayo yanashughulikia masuala hayo ya ukatili. Lakini sisi pia kama mkoa wa Mbeya umekuwa ni mkoa ambao ulichukuliwa kama mkoa wa mfano katika kuweza kuanzisha ofisi, lakini sio ofisi tu, hata madawati, majengo ambayo yanaweza kushughulikia masuala mazima ya ukatili kwa kuzingatia muhusika anayefanyiwa vitendo hivyo. Kwa mfano, watoto wanapofika katika ofisi ya jengo la dawati, basi wanakuwa na chumba maalum kwa ajili ya kupata mahojiano, lakini pia kupata facilities nyingine ambazo zinaweza zikamfanya mtoto huyo aweze kuzungumza vizuri na kueleza hali halisi, ili mwisho wa siku tuweze kupata ushahidi na kuweza kuwafikisha watu hao mahakamani.
Na hawa ni baadhi ya mabinti waliopo kwenye mradi wa Dreams unaotekelezwa na shirika la kimataifa la HJFMRI WaterAid. Wanaeleza namna ambavyo wamepatiwa elimu ya kujitambua kuhusu ukatili wa kijinsia.
Kwa majina naitwa Irene Mwalongo, natokea wilaya ya Mbarali, kata ya Mapogoro. Nimetoka katika mradi wa Dreams, kikundi kinaitwa Maua Dadas. Katika mradi wa Dreams, kwanza moja, wameweza kutusaidia mabinti ambao tupo umri kuanzia miaka 14 mpaka 24. Kwa mimi hapa na umri wa miaka 17. Kwanza moja, mradi wa Dreams mimi kama mimi uliweza kunisaidia. Moja, wameweza kunikatia bima ya afya ambayo naweza kutibia popote bure. Pili, wameweza kutusajilia vikundi vyetu. Halafu pia kupitia huu mradi wa Dreams wameweza kutusaidia kutoa elimu mbalimbali, namna ya ukatili wa kijinsia, matumizi sahihi ya dawa kinga, matumizi sahihi ya kondom, na pia na elimu nyingine tulizojifunza, kwa mfano ujasiriamali. Kwenye ujasiriamali tumejifunza mambo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa kama mlivyoona tulizokuja kujipresent leo hapa mbele yenu, bidhaa tumefundishwa kutoka mradi wa Dreams.
Kwa majina naitwa Shura Salum. Mimi ni msichana ambaye nawakilisha mabinti wenzangu ambao tunatokea katika mradi wa Dreams ambao uko kwenye chini ya shirika la Kiumbe. Sisi ni mabinti ambao tunajishughulisha na vitu mbalimbali, kwa mfano Dreams imeweza kutuinua katika ujasiriamali, elimu za ukimwi, elimu za unyanyasaji wa kijinsia, elimu pia tumepewa ya watoto na malezi kwa watoto. Hivyo tunaweza tukasema Dreams pamoja na wakishirikiana pamoja na Kiumbe wameweza kutuinua mabinti kufanya vitu vya ujasiriamali kama vile mnavyoona hapo. Ujasiriamali, wanawake tunafanya vitu mbalimbali, kutengeneza chiri, kutengeneza viatu, kutengeneza maua, kutengeneza sabuni. Hivyo vinatufanya sisi mabinti tumeinuka kiuchumi. Vile vile tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukawashukuru, wametupa elimu za kupima virusi vya ukimwi, wametuinua, wametupa ushauri, uzazi wa mpango, tumeelimika sana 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 sana.
Kwa majina naitwa Sauda Mama Sangula, natokea kikundi cha Umoja Dreams kupitia mradi wa Dreams. Mradi wa Dreams umetusaidia vijana katika mambo mengi. Kwanza umetupa elimu mbalimbali za kujitambua, sasa kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumejifunza ukatili wa kijinsia, pia tumejifunza jinsi namna ya kusaidia watoto na mabinti na watoto wote wa Afrika kuhusu ukatili wa kijinsia. Hivyo mradi wa Dreams umetusaidia kupata elimu mbalimbali hasa za ujasiriamali.